Bana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Smart Media pamoja na Eko TV. Leo tupo Sumbawanga katika eneo linalofahamika kwa jina la Tatu Mbila, ambapo tuliingia leo asubuhi, lakini tulipoingia tumepewa stori mbalimbali kuhusiana na mji huu. Kwa sasa tukisikia kwamba mambo yanayoendelea kuhusiana na mji wa Sumbawanga, wengi wengi wana imani fulani hivi kwamba ni mji ambao una mambo ya ajabu ajabu, lakini tulipoingia leo asubuhi, kitu cha kwanza kuambiwa kabisa, tumeambiwa kwamba kuna mti ambao una mambo ya ajabu. Mambo hayo ya ajabu ni kama mojawapo, tumeambiwa kwamba mti unaongea. Sasa unajua, kwa mara ya kwanza ukishaambiwa kitu kama hicho ni ngumu kuamini, lakini tukasema nini shida? Sisi ni wanahabari bana, lazima twende tukathibitishe, je, ni kweli ama uongo. Hivyo nimeungana mimi pamoja na kikosi changu, maana kwenye kazi kama haiwezi ukawa peke yako na au ukawa na kameramani wako, mtu mnaweza mkafa wenyewe. Sasa tumeungana, tunataka kuthibitisha, je, ni kweli mti unaongea au la? Na ndio maana tumekuja na tutakwenda kuthibitisha. Tupo na mmoja wa wenyeji wa ile eneo na anaweza akatuambia mambo machache hata kidogo na kututhibitishia, je, ni kweli au la. E bana, kama unavyoona maeneo yenyewe yana vichochoro chochoro, kwa inabidi utuvumilie hivyo hivyo, tutapita kila kona mpaka tuweze kupata eneo lenyewe. Kwa hiyo tujitahidi kuwa wavumilivu. Nikiangalia saa yangu hapa inaniambia hivi sasa ni saa 8 na tulivyokuja tumepewa maagizo kabisa kwamba katika stori tuliosimuliwa tumeambiwa kwamba mti huo ambao unaongea mara nyingi hufanya hivyo ifikapo mida ya saa 8, na ndio maana sisi tukakesha tukasema kwamba itakapofika saa 8 lazima tukathibitishe, je, ni kweli mti unaongea au la. Hapo sasa tunaweza tukaambatana na kwenda kujua, labda nimshirikishe mmoja wa wenyeji labda. E bana, kiuhalisia wewe unavyoishi, ni mmoja wa wenyeji na unajua yanayoendelea katika mji. Vipi, ni kweli kwamba mti unaongea au ni tetesi tu ambazo tumesikia?
Bwana, ni kweli kuna mti ndio unaongea, na hapa tumekaribia kabisa eneo la tukio. Aisee, sijui naweza nikawaonyesha kwa mandhari kidogo, maana watu wengi huwa tunaogopa sana kufika hilo eneo.
Mti wenyewe ni upi labda?
Ngoja tukaribie kabisa zaidi kwenye hilo eneo, maana mti wenyewe ni uko pale. Kwa hiyo ngoja tusogee, ndio ni ule ule.
Ule ninaomulika.
Kwa hiyo tukisogea karibu zaidi,
Kameramani, unaona tochi yangu ilipo? Mulika ule mti ili uonekane kabisa kwamba ule ndio mti ambao tunasikia kwamba unaongea.
aisee,
Mbona unaonekana ni mti wa kawaida?
sasa pale ndo kuna mti wenyewe ambao tukio zima inakuwa pale. Aisee, mimi naona bora niishie pale, niwaonyeshe tu ni pale eneo lenyewe. Mimi nitawasubiri kwa juu kidogo.
Kwa hiyo mwenyeji unataka utuache sisi twende wenyewe, si ndio?
Hapana, ila ni mara nyingi mara chache sana kukuta watu kama wenyeji hapa kuja mida kama hii aisee.
Kwa hiyo ni kwamba tukisogea tu utaanza kuongea wenyewe au tunauongelesha?
Hapana, huwa unaongea wenyewe. Kwa hiyo ukikaa hapo utasikia tu mwenyewe. Ngoja ufike eneo kabisa la tukio.
Basi kama mwenyeji mwenyewe alivyotutaarifu kwamba ni kweli mti unaongea, lakini sasa ngoja tuthibitishe. Huwezi jua labda hizi ni habari tu watu wanatunga movie zingine. Ngoja tuthibitishe wenyewe na tutajua leo hii kwamba kweli mti unaongea au hauongei. Mti wenyewe ndio huu. Wambu umulike kote kwanza. Zunguka zunguka. Zunguka. Ukiangalia unauona ni mti wa kawaida kabisa. Ni ngumu kuamini kama labda ni mti unaongea kweli au ni tetesi, lakini leo tutathibitisha kama ni kweli unaongea ama hauongei. Hebu sogea nyuma tuanze kufanya maongezi nao. Yaani mpaka sasa hivi bado sijajua hata nianze kuongea nao nini.
Napanatisha, napanatisha.
Kuna tisha. Habari yako?
Habari. Najaribu kuzungumza nao, labda ni kweli au ni uongo. E bana, najaribu kuzungumza na mti niweze kujua kama ni kweli au uongo. Habari yako? Habari, habari. Poa, kwani hapo saa ngapi hapo?
Saa 8 sasa hivi, saa 8.
Saa 8 na dakika ngapi?
Saa 8 na dakika 30.
Tumefika saa 8:30 na tumeambiwa kwamba mti unaongea ifikapo saa 8. Na mwenyeji mwenyewe katuambia mti unazungumza wenyewe bila kuongeleshwa, lakini najaribu kuongelesha bado hauongei chochote. Habari, habari. Sisi tumekuja hapa tunataka kuongea na wewe ili watazamaji wanaoangalia waweze kuona kweli, dunia ijue kwamba kuna mti wenye ajabu na unaongea. Je, tunaweza tukaongea na wewe? Naona mti hausemi chochote mpaka hivi sasa. Inawezekana labda ikawa fununu. Tujiandae, labda tunaweza tukafunga kipindi kwa kusema kwamba
Emrudia tena bahati.
habari.
Amwene, amwene, amwene. Kolo kumweto amutokana amwene amwene muvomba.
Eh?
Kimbia, kimbia.
Wa usenge huko wewe. Wa nyie, tutokeeni huko. Zima kamera. Zima kamera. Zima kamera. Zima kamera. Wewe yo, tokeni huko.
Sikia, sikia.
Ah, we.
Oh, unasikia? Hapa inabidi turudi.
Ah, wa mimi sirudi we.
We.
Tukitaka kupata habari iliyokamilika, taarifa iliyokamilika kwa Watanzania ni bora tungerudi.
Kwa sababu
Ah, we.
Kwa sababu hamna kibaya kilichotutokea.
unasikia, yani kwa jinsi mimi nilivyouliza na walivyotuelezea, mti haudhuru.
Kwanza mwenyeji yuko.
Ai, tatizo mwenyeji mwenyewe karudi. Yaani mwenyeji mwenyewe kaonyesha mti tu karudi.
Umesikia zile sauti lakini?
Sikia, sasa sisi tumesikia sauti, si ndio? Na ndio maana tukakimbia. Lakini watazamaji wanaweza wakawa wasisikie hii sauti. Kamera si hujazima.
Kamera sijazima kwa sababu haikunidondoka, nilishikilia
Ah, hizi kazi zinahitaji moyo aisee.
Tulia, wewe kama unaogopa rudi.
vizuri.
Lakini mimi naamini walotuelezea watakuwa wamesema kweli. Ingekuwa imedhuru tungesikia tetesi kwamba kuna watu kadhaa wamekufa kutokana na ule mti.
Ah, mimi narudi aisee. Ah, mimi naenda kwenye gari jamani.
Wewe kapande gari, alafu ujaribu kuwasiliana na yule mwenyeji, inawezekana labda kuna kitu kimemkuta au vipi.
Sawa, mimi narudi kwenye gari, mimi siwezi kwenda.
Ndugu mtazamaji, kama unavyoona mara kwanza unajua ni jambo ambalo ni ngumu kupokea kwa mara ya kwanza unaposikia kwamba sauti imetoka kwenye mti. Kwa hiyo inabidi turudi at least tuonyeshe kitu ambacho tuthibitishe kwamba ni ukweli na kwamba hatujadanganya. Mpaka hapa sasa hivi mimi nimeshaamini kwamba ni kweli unaongea, kwa sababu kwa kitu kilichotokea ni ngumu kusema hapana, kwa sababu kimeshtua mpaka watu na kama unavyoona kameramani ndo alikuwa mtu wa kwanza kukimbia. Na hata mimi ningebaki pale, ningebaki tu kama toi, nisingefanya chochote, tusinge rekodi chochote kuthibitisha. Naomba tusogee ili tujue, punguza spidi kwanza. Mbona unaenda haraka hivyo? Tusogee tujue nini kinachotokea.
Oa mazee.
Mti si ule pale.
Huko si salama huko. Oa. Nini kuende?
Wewe tulia. Kameramani mulika tochi yangu ile.
Hebu angalia angalia.
Hii, jamani turudi kwenye gari, turudi kwenye gari. Sio mama, turudi kwenye gari.
Oh, we!
Weko pamoja kwa usenge.
Kimbia wewe. Oh, gari iko wapi?
Wewe sio kwenye mti unaongea rudi.
Wewe. Zima kamera. Zima kamera.